Fahamu madini viwanda, madini ambayo yanapatikana kwa wingi nchini Tanzania. Madini viwanda ni malighafi inayotumika viwandani kwa ajili ya kutengeneza bidhaa halisi zinazotumiwa na watu kwa shughuli mbalimbali. Mfano wa madini viwanda ni pamoja na madini ya chokaa, jasi, phosphate, dolomite, kaolin, uno, udongo mfinyanzi, mchanga wa pwani na madini mengine mengi yanayopatikana nchi nzima ya Tanzania. Madini viwanda ni moja ya malighafi inayounga mkono sera ya ukuaji wa viwanda nchini Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Laiti kama Watanzania wote tungejikita katika kutafuta madini viwanda, basi Tanzania ingekuwa moja ya nchi tishio kwa kuuza bidhaa zenye ubora Afrika na dunia nzima. Lakini swali ni je, madini hayo yaliyoko karibu kila kona ya Tanzania yanatumika ipasavyo kwa kuzalishia bidhaa viwandani? Au je, madini hayo yanakuza soko la ndani na nje ya Tanzania kwa kuuza bidhaa zinazotokana na madini hayo? Jibu ni hapana, kwa sababu tafiti na chunguzi zinabaini kuwepo kwa madini viwanda nchini kwetu yanayoagizwa kutoka nchi za kigeni badala ya kuchimba madini yetu ya Tanzania. Sasa Watanzania, muda wa kufanya mapinduzi umefika. Ni jukumu letu sote kuhakikisha tunawekeza katika utengenezaji wa bidhaa za viwandani zinazotokana na malighafi hizi za madini viwanda. Tukiwekeza katika kutengeneza bidhaa zinazotokana na madini haya, tutapata faida zifuatazo. Moja, pato la taifa litaongezeka kwa kuuza bidhaa zetu wenyewe ndani na nje ya Tanzania. Kodi zitakazokatwa kutoka katika viwanda hivyo zitaongeza pato la taifa. Ajira zitaongezeka kutokana na wingi wa viwanda na malighafi, hivyo kupunguza maisha duni kwa Watanzania. Miundombinu itaboreshwa zaidi ili kuunganisha malighafi hizi na viwanda. Wawekezaji kutoka nje ya nchi wataongezeka, lakini pia uhitaji au soko la madini viwanda litaongezeka kutokana na kuweka mazingira mazuri ya kutengeneza bidhaa za viwandani. Mbali na faida zote hizi, changamoto kubwa iliyoko ni uelewa juu ya madini haya. Watanzania walio wengi wanafahamu zaidi kuhusu madini ya dhahabu na fedha pekee na hawafahamu chochote kuhusu madini viwanda. Naamini mpaka ukimaliza makala hii utakuwa tayari umeshaanza kupata mwanga juu ya madini viwanda na kuanza jitihada za kufanya mapinduzi ya viwanda nchini Tanzania. Kwanza tuanze na mmoja wa wataalamu anayefanya kazi katika kituo kinachohusika na utafiti na utengenezaji wa bidhaa zinazotokana na madini viwanda.
Kama mlivyoona na kama katika picha ambazo tumeonyesha na utengenezaji wa vitu ambavyo tunatumia kwa kutumia madini viwanda, tunasema sisi Tanzania tuko vizuri. Kama mlivyoona meza iliyojaa ni vitu ambavyo vimetokana na madini ya viwandani, lakini sisi tunaendelea pia na utafiti na namna ya kutengeneza vitu vingine kwa kirahisi zaidi ili kuwezesha nchi zote za Afrika kama wanaweza kuja ukapata teknoloji pia kutoka kwetu, kwa sababu tumekuwa tukifanya hiyo mafunzo pia kwa watu kutoka nchi mbalimbali. Lakini kikubwa zaidi tunawakaribisha wawekezaji au watu wote wanaohitaji kushirikiana na sisi katika utafiti na mafunzo ili iweze kufikia watu wa wakati au mpaka chini kabisa, ili tuweze kwenda na matumizi sahihi ya madini ya viwandani. Karibuni sana.
Hakika madini viwanda ni muhimu. Hebu tuchukue mfano rahisi kabisa juu ya ujenzi wa nyumba yako. Karibu kila kitu kimetokana na madini viwanda, vitu kama vile vigae, marumaru za ukutani na sakafuni, madirisha na milango ya vioo, gypsum, masinki ya chooni na bafuni unapopiga mswaki, vyote vinatokana na madini viwanda. Hata unapoamua kuipendezesha nyumba yako kwa kupaka rangi, rangi na yenyewe ni zao la madini viwanda. Shuleni wanatumia madaftari na chaki ambavyo vyote vinatokana na madini viwanda. Familia nyumbani wanakaa pamoja kula chakula kwa kutumia vyombo vya udongo vinavyotokana na madini viwanda. Hata marafiki wanapokutana pamoja kupiga stori huku wanagonga glasi za soda au bia, jua kabisa soda na bia ni zao la madini viwanda. Kwa mifano hiyo michache utagundua madini haya ni muhimu kwa sababu yanazalisha bidhaa zinazotumika katika maisha yetu ya kila siku. Lakini sasa nini kifanyike kuhakikisha madini haya yanatumika ipasavyo Tanzania kuzalisha bidhaa za viwandani? Nadhani Serikali kupitia sekta zake husika, hususani sekta ya madini na sekta ya viwanda, wanatakiwa wakae chini na kuja na mikakati thabiti itakayoweka mazingira mazuri kuanzia kwenye hatua ya utafiti wa madini haya, uchimbaji, uchakataji mpaka kuyabadilisha madini haya kuwa bidhaa halisi. Madini viwanda ni chachu ya ukuaji wa viwanda nchini. Anza kuchukua hatua sasa. Rachel Carson, mwanafalsafa mkongwe, aliwahi kusema, "The real wealth of the nation lies in the resources of the earth." Mtunzi na msimuliaji wako ni mimi, Dastan Dilli.